Wapendwa wasikilizaji wa redio TaaBoraFm, karibuni katika tafakari ya neno la Mungu siku ya leo, Jumapili ya tarehe 18 mwezi wa pili mwaka 2024, Dominika ya kwanza ya Kwaresima, mwaka B, mwaka wa Kanisa. Masomo ya leo ni kama ifuatavyo. Somo la kwanza kutoka kitabu cha Mwanzo sura ya 9 aya ya 8 hadi aya ya 15. Somo la pili kutoka waraka wa kwanza wa Mtume Petro kwa watu wote sura ya 3 aya ya 18 hadi aya ya 22. Somo la Injili kutoka Injili ya Mtakatifu Marko sura ya kwanza aya ya 12 hadi aya ya 15. Karibuni sasa tusikilize Injili. Roho alimtoa Yesu aende nyikani, akawako huko jangwani siku 40, hali akijaribiwa na Shetani. Naye alikuwa pamoja na wanyama wa mwitu na malaika walikuwa wakimhudumia. Hata baada ya Yohane kutiwa gerezani, Yesu akaenda Galilaya akihubiri habari njema ya Mungu akisema, wakati umetimia na ufalme wa Mungu umekaribia. Tubuni na kuiamini Injili. Neno la Bwana. Wapendwa taifa la Mungu, tunapoanza safari yetu ya kila mwaka ya Kwaresima kuelekea msalabani, yaani kifo na ufufuko wa Bwana wetu Yesu Kristo, somo la kwanza linatupeleka kwenye safari mpya ya wanadamu baada ya gharika. Gharika ilikuwa adhabu ya haki kwa watu, lakini Mungu akijua udhaifu wa wanadamu anakuwa tayari kuwahurumia kwa kufunga nao agano tena. Tunamsikia Mungu akifanya agano jipya na wanadamu, na anawaambia wawakilishi wa jamii mpya ya kibinadamu waanze upya. Anafanya nao agano. Lakini Mungu akijua udhaifu wa wanadamu anakuwa tayari kuwahurumia kwa kufunga nao agano tena. Tunamsikia Mungu akifanya agano jipya na wanadamu na anawaambia wawakilishi wa jamii mpya ya kibinadamu waanze upya. Anafanya nao agano. Lakini wanaweza kufanya hivyo jinsi gani? Binadamu alikuwa amefanya fujo nyingi na dhambi za kila aina. Sasa katikati ya matope yanayokauka na vifo kutokana na gharika, inawezekanaje kuanza upya na pengine kufanya vizuri zaidi? Je, wanaweza kufanya hivyo kwa juhudi zao wenyewe? Hapana. Somo letu linajibu, tunaweza kuanza upya tu kwa neema ya Mungu. Hivi ndivyo ilivyokuwa kwa safari ya ubinadamu ilipoanza tena. Ndivyo ilivyo tunapoanza safari yetu ya Kwaresima. Tunaalikwa kuachana na maisha ya kale yasiyompendeza Mungu. Tunaalikwa kuacha dhambi na kuchuchumilia neema na huruma ya Mwenyezi Mungu. Katika somo la pili, Mtume Petro anatukumbusha kuwa Yesu Kristo aliteswa mara moja kwa ajili ya dhambi zetu. Basi ndugu zangu, leo tunaalikwa kuanza maisha mapya katika Kristo Yesu, katika Kristo mkombozi wetu. Tunaanzaje maisha mapya? Ukweli mwanzo ni mgumu, lakini Bwana wetu Yesu Kristo Ashaturahisishia. Tujitafiti katika dhamiri zetu, tujiulize mwenendo wetu katika maisha yetu ya hapa duniani ukoje? Ni mwenendo unaompendeza Mungu? Maisha yetu yamekuwa shule kwa familia zetu, marafiki, ndugu na jirani zetu? Au tumekuwa kikwazo na watu wa kunyoshewa vidole kwa tabia zetu mbaya, ubabe na uonevu kwa kila mtu tunayekutana naye? Jiulize, kwa nini unakuwa kikwazo kwa familia, kanisa, jumuiya, ndugu, marafiki na hata kwa taifa? Una tatizo gani? Wengine tumekuwa wanyonyaji kwa familia na taifa. Watu wanalia kwa sababu ya ufisadi, dhuluma, ukatili, mauaji, wizi, uvivu, kiburi, majivuno, uasherati na upolaji wa mali za taifa na watu binafsi. Watu wengi wanaumia na wanapitia katika wakati mgumu kwa sababu ya watu wachache walioamua kujiweka mbali na kuwa kinyume na Mungu. Tufanye nini? Ndugu zangu, katika Injili Yesu Kristo anatupa jawabu sahihi juu ya nini tufanye ili kuwa na maisha mapya yanayompendeza Mungu na jirani. Tumesikia katika Injili Yesu Kristo anaingia jangwani na huko anajaribiwa. Hili siyo jambo la kawaida. Yaani Mungu anajaribiwa, tena anajaribiwa mahali pa sala akiwa katika mafungo ya siku 40 akisali na kuomba. Lakini zaidi ya yote Yesu anashinda. Hili jambo linaibua maswali mengi. Kama shetani anamjaribu Mungu, sisi ni akina nani mpaka tusijaribiwe? Je, shetani anapotuibukia kutujaribu, anatukuta katika hali gani? Tukiwa wasafi wa moyo au wenye dhambi za kila aina? Anatukuta wapi? Anatukuta sehemu salama au anatukuta katika vijiwe vya dhambi? Anatukuta tukisali na kuomba kama Yesu au anatukuta katika majungu, umbea na anasa? Ili tuweze kushinda dhambi na mapungufu tulionayo, tunaalikwa katika kipindi hiki cha Kwaresima kuingia nyikani pamoja na Yesu, kusafiri naye kwa siku hizi 40, huku tukisali, tukifunga, tukitenda matendo mema ya huruma. Tufanye malipizi na majitoleo mengi jinsi tunavyoweza ili kujiambatanisha na Mungu aliye mfano mzuri wa kujitoa. Pia kuingia jangwani ni kutambua udhaifu wetu, woga na mashaka tulionayo. Ni kwa Roho Mtakatifu pekee tunaweza kupata faraja na kudumu katika imani yetu licha ya kushambuliwa na majaribu, changamoto za maisha na matatizo mbalimbali kama magonjwa, kusingiziwa, kufiwa, kudhulumiwa, kutengwa, kudharauliwa, kufilisika, kufungwa gerezani, kuibiwa na kushindwa kutimiza mambo mbalimbali tunayofanya na tunayotarajia katika maisha yetu. Haya yote yanaleta woga, taharuki, dhoruba, mashaka na mawazo mengi. Hata hivyo, lipo tumaini. Kama vile Roho Mtakatifu alivyomlinda Kristo jangwani, ndivyo nasi tutakavyolindwa kama tukikubali katika kipindi hiki cha Kwaresima kusali, kutenda matendo mema na kufanya toba ya kweli kwa kuungama makosa yetu na kuacha dhambi zote tunazotenda na kutufanya tutengane na Kristo. Tujiulize, Dhambi tunazozitenda ni zipi? Dhambi zako zikoje? Dhambi zako ni zipi? Uko tayari kutubu na kuziacha kabisa au unaendelea kushupaa katika uovu ukijua kuwa zinakutenga na Muumba wako? Wakati wa ubatizo wake na kabla ya kwenda jangwani, Roho Mtakatifu alionekana katika umbo la njiwa ili kuandamana na Kristo katika kazi yake kama Masihi na Mkombozi. Katika safari yetu ya Kwaresima, sisi pia tunahakikishiwa uwepo wa Roho Mtakatifu yule yule na tunaahidiwa ushindi na wokovu. Kwa ubatizo tulimpokea na tumeahidiwa ushindi huu. Ni lazima tutambue kuwa chaguo letu la kukataa msaada wa Mungu kwa hiari yetu linaweza kupoteza ahadi tuliyopewa na Mungu. Na tunakataa msaada huu wa upendo na huruma ya Mungu kwa kushupaa katika kutenda dhambi. Mfano, kiburi kwa kukataa kuungama na kuacha dhambi kama ulevi, uzinzi na ufisadi na kadhalika. Ukaidi wa kusali sala binafsi katika familia, jumuiya na kwenda kanisani Jumapili. Ugumu wa mioyo hasa pale tunapohitajika kufanya tendo la huruma, mfano kuwasaidia wazee, wagonjwa, vilema na watu wasiojiweza, huku tukijilimbikizia nguvu, mali na talanta mbalimbali kadiri kila mtu alivyojaliwa na Mungu. Na hii ni mbaya ikiingia kwenye familia. Uvumilivu wetu katika mateso, changamoto na matatizo mbalimbali kama tulivyokwisha eleza inaweza kuwa chanzo cha ushindi. Kutoka katika majivu maisha mapya yanaibuka kwa kufanya toba na kupalilia imani mioyoni mwetu. Hili ni kweli kwa kuzingatia na kukumbuka agano letu la ubatizo na Mungu aliye hai. Mtume Petro anayazungumza haya katika somo la pili anaposema kwa msisitizo, sasa umeokolewa kwa ubatizo. Safari hii ya Kwaresima ya mwaka 2024 ambayo tumeianza iwe wakati wa neema na ukuaji. Kristo mwalimu jangwani awe kiongozi katika siku hizi zote. Tafakari hii imeletwa kwenu na mimi Frateri Frank Rwetembura Ruseta wa Jimbo Katoliki la Bukoba. Nasoma masomo ya teolojia mwaka wa 3 katika seminari kuu ya Mtakatifu Paulo Mtume Kipalapala iliyoko Jimbo Katoliki la Tabora.